Kaboy ni msangao. Hoja.
Nani huyo?
Kabi wa kwanza ni uwensa.
Andre friend boy. Vipi? Niambie habari, niambie habari. Kuna issue gani huko mwanangu? Kiti kwanza kile, kiti kile. Nilikuwa napumzika sasa hivi.
Kata
Yeah. Yeah.
Nisona sanga.
Habari, niambie, sema sauti kama mwanaume bana. Niambie, mimi ndo Casco Boy chawa wasanii chawa follow.
Kuna kijana nimemfumania mara tatu.
Umefumania umesikia wewe? Umefumania wewe?
Nimemfumania na macho yangu mawili.
Nani huyo?
Mara ya kwanza nilimezea.
Yeah.
Mara ya pili nikamwelea, mara ya tatu ndio ninamuona.
Nani huyo? Anatembea na nani?
Anatembea na kafua.
Mtu wa follow wa Mikwini. Bani wewe angalia, Andre Friend Boy. Wewe Alexander amekupatia vidonge umekunywa leo eh? Alexander amekupatia vidonge umekunywa.
Mimi sijanywa vidonge.
Unajua vidonge. Upo serious. Nani anatembea na mtu wa follow? Amikwini.
Huyo msanii.
Nani anatembea na msanii gani wewe? Ipo la kundi gani?
Sasa jita msanii sijui alikuwa anaimba kwa Kinyago Grand Music.
Grand Music iko wapi? Grand Music kuko Kinko, kuko Katinyama, kuko Rizikane nani wewe? Rizikani? Mrefu mrefu wapi?
Ndio.
Ndio huyo. Anafanyaje?
Anatembea na kafua.
Anatembea na mtu wa follow. Sasa sikiza nikwambie ndugu yangu. Hapa mfika moto ni moto, unasikia? Moto ni moto. Unasikia? Siwezi kukubali follow mtu wa follow amekwenda nyangunya na mtu mwingine. Unasikia? Kwa maana tulimtoa kwa shida. Mimi na follow mwaka jana tulitoka hapa, tulitoka tukaenda Kigoma, tukaenda Bujumbura, tukaenda kumchukua Mikwini huyu. Unasikia? Tumepitia mateso mengi. Sasa leo unakuja kuniambia eti Rizikani anatembea na mke wa follow. Unasema au Alexander alikupatia vidonge. Sema kweli. Ni kweli.
Kwani nani tena sababu tu.
Kwa hiyo unasema ukweli kabisa.
Ndio na wana.
Sasa naona ndugu yako nani Rizikana anachokonoa nani machawa sasa. Sisi ndo machawa. Sisi mimi ndo Casco Boy. Nasikia? Mimi ndo OG. Sasa kama Rizikana anaamua kutembea na mke wa follow, Amikwini, kwanza kumchukua. Yaani kama sijakosea, nimsikia hata kwa furufuruza watu kama Alexander TV ashatupa. Ametupa na WhatsApp kule anaongea WhatsApp. Rizikana na mke wa follow. Kwa baba, tufanyeje? Nifanyeje mimi? Nipatie shauri. Nimfanyeje?
Maamuzi yako ni kwamba
Yeah.
aonywe kwanza. Aonywe.
Aonywe?
Asijaribu tena siku nyingine kurudia.
Yeah.
Asijaribu siku nyingine kurudia.
Kurudia.
Na abe na to ela asatu mbamba tena ni. Onyo sa su a kwanza. A abele. A asato sito choa ndani to.
Shika mic, kamera kwa. Baba, mimi ndo Casco Boy. Kuna njoo nimefuata asubuhi asubuhi, nimeziba zangu nimetulia na sijui nikakuta watu wakawa sijui mama maana watu wa kamera wakaja haraka sijui ni Andre Friend Boy akaja anjilete eti bwana Casco Boy haona taarifa eti mke wa Follow sasa hivi amevamiwa na Rizikani. Jamani, Rizikani umekanyaga moto ndugu yangu. Nakwambia kiukweli umekanyaga moto. Pale Follow unasikia amekuwa amemfanyia gharama kubwa. Laiti ungejua magumu anayopitia nani Follow kwa Mikwini. Usingefanya hivyo. Jamani, Friend Boy nakutuma wewe kama shahidi. Uende kumuonya. Kama mimi sijaonana na Rizikani, uende kumuonya. Mtu akitembea na mke wako utajisikiaje wewe? Wewe na mke wako ulimfanyia gharama kubwa sana pale.
Ibasa.
Sijui nini, mama tela, manini, ulitoa gharama kule. Lakini sasa ajinusu eh?
Ila vikuhusu.
Sasa mke wako sasa
Ongelea vya mpumbavu unaofanyika hapo.
Upumbavu gani wa Rizikani eh? Sasa Rizikani amekanyaga moto. Kama hujui kazi ya sisi machawa, hata kama sisi ni machawa tuna moto. Rizikani unaamua kutembea na mke wa follow wa Mikwini. Mwanamke aliyegharamiwa kwa kila kipengele. Analishwa, nasikia anatunzwa, anavalishwa. Wala unataka kumchukua wewe? Baba, umekanyaga moto. Kama mimi ndo Casco Boy chawa, umekanyaga moto. Habari, nimeshukuru kwa taifa yako.
Asante sana.
Mungu akubariki sana. Laiti ningekuwa na hela hapa ningekupatia hela.
No.
Ningekupatia hela. Hataki hela? Unataka nini?
Huu sio mbea.
Usiombe?
Anora tuera maneno na meso. Wewe ni usitende mbaka.
Nimeshukuru kwa taarifa yako. Sio nilikuwa sijui, nilikuwa nimelala zangu fununu fununu kumbe ni kweli. Baba, Rizikani na kuonya acha. Mpaka Andre Friend Boy ametoka nyumbani kwake kuja kuniambia Casco Boy, nipo kwangu nimetulia.
Akana kwamba
Unasikia? Nimeshukuru kwa taarifa yake. Ila nimekanya Rizikani achana na Amikwini. Mimi kama chawa nimetulia nyumbani kwangu, sijaingia kazini, sijafuata, sijapika hata mswaki. Taarifa imekuja.
kaenda okolombo enda wembe madisha.